Kuna mambo kadha wa kadha ambayo inasumbua uzalishaji wa chakula Kakamega. Ya kwanza, mashamba yamekuwa kidogo. Ya pili, farm inputs zimekuwa ghali sana. Tumeona wakulima wa kuku, wakulima wa mahindi, kila mmoja analia kuhusiana na bei ghali ya hizo feeds ambazo zinatakana zilishwe mifugo yetu. Pia land ownership imekuwa shida, security imekuwa shida. Kulingana na uchumi vile huko, vijana wengi wameingilia mambo ya kuiba vyakula, wanaiba kuku, wanaiba ng'ombe. So security imekuwa na shida kubwa kwa ile mambo ya discussion ambayo tumekuwa nayo, na haya yote ni kuuliza tu serikali zetu mbili waweze kutusaidia ili tuweze kuimarisha zile vyakula ambazo zimepandwa ziweze kuwa na manufaa, wakulima watumie ama wauze wapate pesa kuimarisha kaunti yetu ya Kakamega. Hii ni baadhi ya mikutano ambayo tunaandaa ya community dialogue, kuleta washikadau pamoja kuongelea mambo ambayo yanahusu uzalishaji wa vyakula katika kaunti yetu. So ni mkutano ambao tumeleta washikadau tofauti. Tuko na watu wanahusika na mambo ya nutrition, tuko na wale wa serikali kuu na serikali ya kaunti, tuko na wakulima, na hao wote wanaongelea juu ya masuala yanayohusiana na mambo ya vyakula katika kaunti yetu ya Kakamega. Letu ni kusema tu ya kwamba ni mkutano ambao umefanikiwa sana kwa sababu maoni ambayo tumepata yatatusaidia kuimarisha uzalishaji na hata kukula vyakula ambavyo ni bora kwa afya yetu. Hizi reports tutakuwa tunashare na serikali zetu mbili. Tutakuwa tunashare na serikali za county na pia tutakuwa tunashare na serikali kuu, mahali ambapo tutaleta national dialogue yenye italeta wakulima wote Kenya mzima kuongelea mambo ya chakula katika nchi yetu ya Kenya. Actually ni pigo kubwa sana kwa sababu mafuta ikipanda, tena bei ya vyakula vya kuku, vyakula ya ng'ombe, mambo ya shamba pia itapanda because hiyo yote inategemea mafuta. So kusafirisha hizo vitu kuleta pia inahitaji mafuta. Tungeuliza tu serikali yetu iangalie mkulima mdogo ambaye hana uwezo wa kujimudu kwenda kuleta vitu kutoka kwa factory. Wengi wa wakulima watashindwa kuendeleza kilimo kwa sababu ya high cost of inputs ambayo itatokana na kuongezeka kwa mafuta. Mpaka mafuta ya taa yenye watu wa chini kabisa wanaonea kwa nyumba imeongezwa. Hiyo ni kuonyesha hata wamama wazee watakaa tu kwa kiza wakikula ugali yenye si mzuri.
Kupitia mafunzo ya leo tutaenda kuungana ili tuone tutaweza kushinikiza serikali kivipi iweze kupatiana subsidy kama ile wanapeana ya samaki, iweze pia wakulima wa kuku waweze kupata. Tuone pia serikali inaweza kuongeza kivipi allocation kwa Ministry of Agriculture ili nao waweze kuemploy more extension officers.
Ni vizuri tuweze kuangalia viongozi mbalimbali ambao wako kwenye serikali, ambao wengine pia wako kwenye private sectors, kukuja pamoja kusaidia mkulima kuimarisha ukuzaji katika kuhakikisha kwamba kuna hali nzuri ya vyakula huku Western.
Katika mdahala wa CBC kuna somo la agriculture ambayo limewekewa mkazo sana, na hilo somo linahusisha mambo ya vyakula. Kwa hivyo ikiwa vile mtaala umetengenezwa, kukuwe na ushirikiano kati ya walimu na wazazi, wazazi tukisaidiana nao, najua hii shida ya malnutrition tutaimaliza ama tutapunguza sana.
Tunataka tulete vijana kule nje, tuhamasishe vijana katika kilimo biashara, wakuje tufanye kilimo biashara, maana kilimo biashara ndio backbone ya kaunti yetu ya Kenya na hata Kakamega County. Tunataka tuone vijana wakijituma zaidi katika kilimo biashara Ili nao pia waweze kuwa na ujuzi ambao utawawezesha kutumia siku za usoni na hata kuweza kuleta economic impact in the county government of Kakamega. And also, hao vijana wakijituma zaidi, tunataka tuone kwamba vijana wengine katika kaunti ingine wanafaidika. Ikiwa vijana watakuwa very active katika kilimo biashara, kitu cha kwanza, insecurity katika community zetu itarudi chini. Use of drug abuse, maana vijana wakiwa idle wanajiingiza kwa shughuli ambazo sio nzuri katika community zetu. But ikiwa watakuwa very busy with kilimo biashara, itaweza kuleta mapato kwao na watajijenga na kujiendeleza zaidi katika maisha yao.